Bwana, ni katika tamasha la Wamoto ambalo lilikuwa linafanyika MUCE. Lengo la tamasha hili ni kukusanya vipaji mbalimbali vya wanafunzi, na kwa bahati mbaya tamasha hili halikuweza kumalizika kwa sababu ya kiusalama zaidi. Kwa hiyo lakini pembeni yangu nina msanii ambaye hakuperform lakini alikuwa ni chaguo kubwa sana la wanaMUCE. Sasa labda tumuulize amejisikiaje baada ya kushindwa kupata nafasi ya kuperform mara baada ya tamasha hili kuzuiliwa kwa muda kutokana na sababu za kiusalama.
Kwa jina naitwa King Bufa the Don Superstar Genius. Kiuhalisia nimejisikia vibaya na nipende nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki zangu kwamba itokea ni emergency na waendelee kunisupport katika kazi zangu. Nafikiri kwenye kila kitu kuna changamoto zake, kwa hiyo hii ni kama changamoto inazidi kutujenga na tusiachane. Pia nichukue fursa hii kusema kwamba wiki ijayo nitatarajia kuachia nyimbo yangu mpya ambao nitaifanya kwa mtindo wa dancehall. Alafu baada hiyo tena nitapiga tena singeli ambayo inaitwa Slay Queen, sawa? Kwa hiyo wanaMUCE wakae tayari na pia wasitoke kunisupport katika kazi zangu.
King Bufa, labda nikuulize kitu kimoja. Wakati tuko stejini, wakati burudani ikiendelea, wanaMUCE walikuwa wanaonyesha kukuhitaji sana na mara nyingi wakiwa wanataja jina lako. Sasa labda uniweke wazi hapa, kuna nini cha ziada ambacho wewe kinafanya uonekane kuwa msanii unahitajika sana na wanaMUCE?
Nafikiri kwanza kabisa ni ubunifu. Ubunifu, nidhamu katika kazi na kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake. Nafikiri kama unafanya vizuri kazi yako itajieleza zaidi kuliko maneno, sawa? Mimi nafanya muziki, sifanyi kiki, sawa? Kingine pia nirudie tena kuomba radhi mashabiki zangu kwa kuwa wamekuja afu hawakupata kile walichokihitaji. Najua walinisubiri kwa hamu kwamba tuendelee kusapotiana na nahisi muda si mrefu litaandaliwa tena tamasha jingine. Nafikiri nitapata nafasi ya kuonesha kitu nilicho nacho, na wasivunjike moyo, waendelee kunisapoti kwa kadri ya uwezo wao. Nitaendelea kuiwakilisha MUCE, nitaibeba mabegani MUCE, wanaita King Bufa Superstar, msanii namba 1 MUCE.
Bwana King Bufa the Superstar, msanii namba moja MUCE, ameomba radhi sana, mumsamehe sana mashabiki wake. Wakati tuko kwenye burudani ikiwa inaendelea, wanafunzi walikuwa wanataja sana jina la King Bufa, lakini King Bufa amewapa surprise, ana nyimbo zake mpya. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwa na subira, next time atakuja kuzindua nyimbo zake. Na lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba radhi pia kwa kutofikia malengo ya show kama vile ambavyo ilipangiwa. Lakini pia niwaombe pia next time tutakapokuja kuandaa hii show, naomba mjitokeze sana na muendelee kutoa support yenu kwa hali na mali. Asanteni sana na muendelee kutufuatilia. Tunapatikana kwenye channel ya YouTube.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.